Amana ya funguo, key deposit, ambayo unailipa wewe kabla ya kuingia ndani ya nyumba, kodi ya miezi 3 ya ile nyumba ambayo umepata ili uweze kupanga. Kwa nini shirika la nyumba linafanya hivi?
Shirika la nyumba linafanya hivyo kama sharti la kwanza la kupangisha kwa sababu kubwa mbili. Kwanza, wako wapangaji ambao ni waharibifu kwenye majengo. Yaani kuna watu wanatumia haya majengo vibaya. Kuna huyu anavunja kitasa, huyu anakuangua rangi, huyu anachafua hiki, anavunja hiki, anavunja hiki. Key deposit huwa inatusaidia kufanya maboresho kutokana na uharibifu uliotokea kwa mpangaji. Yule ambaye anatumia vizuri, ndio maana hata kwenye masharti yetu tumeweka key deposit hiyo ya miezi 3, lakini mwisho wa siku inarejeshwa kwa mpangaji yule ambaye hakuharibu nyumba au hakuacha madeni. Kama nilivyosema, sababu ya kwanza ni kumwezesha yule mpangaji atunze nyumba yetu. Usipotunza, key deposit yako itatumika kufanya maboresho kwenye nyumba pale ulipoharibu. Lakini sababu ya pili ni kutokana na malimbikizo ya kodi. Wako wapangaji, ingawa kodi za shirika la nyumba ni ndogo ukilinganisha na wapangishaji wengine, bado si walipaji wazuri wa kodi. Mtu analimbikiza tu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, anatuachia madeni. Utaangalia kwenye vipindi vingine tumeongelea kwamba shirika lina baadhi ya madeni ambayo yameachwa na wapangaji. Kwa hiyo pale ambako mpangaji anahama na kuacha deni, key deposit huwa inatumika kuweza kufidia lile deni ambalo ameliacha. Labda pia nieleze kwa nini amana ya funguo hii tunayosema au security deposit yetu ni ya miezi 3. Kwa nini?
Muhimu kulieleza hili.
Ninataka nieleze na watu wanielewe vizuri kwamba kwa nini tunatoza miezi 3. Kwa mujibu wa sheria, deni linahesabika deni baada ya kuwa mtu amelimbikiza mwezi mzima. Kwa sababu kodi si ni ya mwezi.
Ndio.
Mwezi wa kwanza umepita hujalipa, maana yake ni deni la mwezi mzima. Kwa mujibu wa sheria yetu ya ardhi namba 4 inatutaka ukitaka kumtoa mpangaji kwenye nyumba lazima umpe notisi ya kusudio la kumuondoa kwenye nyumba ya mwezi mmoja. Kwa hiyo mwezi wa kwanza amelimbikiza, baada ya kulimbikiza unatakiwa sasa umpe notisi. Utakapompa notisi ya siku 30, maanake ni anamaliza mwezi wa pili. Kashalimbikiza miezi miwili, imebaki mwezi mmoja, ambako kabla hujamtoa unatakiwa umpe notisi ya dalali ya siku 14.
Moja.
Huo ni mwezi wa tatu. Kwa hiyo utaona kama lengo la hiyo amana ya funguo ambayo tunaisema mojawapo ni kufidia deni. Na utaratibu si kwamba kwa sababu amelimbikiza kesho unamtoa. Kuna utaratibu wa kisheria. Unatakiwa umpe notisi ya mwezi mmoja, lakini pia umpe notisi ya dalali. Kwa hiyo utaona ni kwamba inachukua muda wa siku 75. Siku 30 za deni lake, lakini siku 30 za notisi, na kule kuna siku 15 ambazo za dalali.
Za dalali.
Kwa hiyo tayari ni miezi 3. Kwa hiyo ndio maana amana ya funguo ya shirika la nyumba inakuwa ni ya miezi 3. Lengo likiwa ni kufidia deni, lakini kwa kufuata utaratibu wa sheria. Kwa hiyo ndio maana amana ya funguo ina malengo hayo mawili. Kwanza, kuzuia uharibifu, kwamba mtu anapotumia nyumba awe anafahamu kwamba pesa niliyoitoa inaweza nisirejeshewe iwapo nitaharibu. Lakini ni kumpa jukumu la kutunza nyumba yetu. Lakini cha pili ni kumpa jukumu la kulipa kodi. Anapokuwa amelimbikiza, tunatumia ile amana ya funguo tunayoisema kwa ili kuweza kufidia deni ambalo ameliacha.
Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Mama.